E bwana, leo tumepata bahati kubwa kabisa ya kuja kuzungumza na mmoja ya waigizaji wa kike ambaye anafanya kazi nzuri sana ambazo zimekuwa zikiwagusa mashabiki wake kwa ukubwa kabisa, na amehusika katika movie nyingi sana kubwa ambazo wewe pia unaweza ukawa unazifahamu na ushawahi kutoka na kupishana nazo pia zikawa zimekuburudisha, lakini pia zimekuelimisha. Anaitwa Mwajuma Komwe, jina maarufu kabisa ambalo mashabiki wengi mnamfahamu, ambako ameshafanya kazi na kina Clam, kina Kicheche na wasanii wengine wengi, na sasa hivi anatamba na movie yake inayokwenda kwa jina la Single Father. So imetulazimu kuja kuzungumza naye kuhusiana vitu vingi sana kuhusiana na kazi yake na maisha yake binafsi kwa ujumla na mipango yake, lakini pia kuna watu ambao wanahitaji kujua historia yake kwamba huyu anayemtazama ametokea wapi na ilikuwaje. Tuko naye live, lakini pia nikukumbusha tu kwa wewe mwanafamilia wa Hot Drop, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Niko na Mwajuma Komwe, lakini mimi namfahamu kama Official Queen TZ. Inakuwaje?
Poa.
Kati ya majina mawili, lipi ambalo unapenda kulitumia sana?
Yote.
Yote. Ila Mwajuma Komwe ndio liko viral sana.
Yes.
Okay, Official Queen ilikujaje?
Ni jina langu halisia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa watu ambao hawakufahamu kabisa, wengi wanakufahamu kama Mwajuma Komwe, lakini tunahitaji kufahamu kwamba Mwajuma Komwe jina lake halisi ni nani, lakini pia ametokea wapi?
Majina yangu halisi ni Queen Joseph Geoffrey, but mimi ni mtu wa Tanga.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Miaka kadhaa nyuma ulikuwa ni msichana wa aina gani before kabla kuingia kwenye sanaa?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma. Kwa hiyo kutoka kusoma mpaka kwenye sanaa.
Yeah.
Nani ambayo ya kwanza alikuwa akiona kipaji chako na ukamwambia bwana unaweza?
Hakuna mtu yote ambaye alishawahi kunisupport kipaji changu.
Okay.
But ni kitu ambacho kilikuwepo ndani ya damu yangu.
Okay.
Yes.
So hizi pongezi hamna mtu yote ambaye alihusika pia?
Kwa sasa hivi baada ya kuona matunda ndio wanaanza kunisupport, lakini before naanza kujitafuta hakuna mtu yote ambaye ameshawahi kunisupport, but sina baba sina mama. Kwa hiyo hao ndio watu ambao nilitegemea hata naanza kazi ndio wangekuwa wananisupport, lakini hawapo.
Okay. Kwa hiyo lakini pia nataka nifahamu pia kuhusiana kwamba umezungumzia kwamba huna baba wala huna mama. Je, kuna watu wote ambao mwanzo walikuwa wanakukatisha tamaa lakini sasa hivi ni wamekuwa ni watu wa kwanza kukwambia bwana unaweza, uko vizuri sana?
Ni watu tu wa kawaida, sio kusema ndugu wala Yes.
Okay. Sawa. Wengi tunamfahamu Mwajuma Komwe huyo hapa. Labda katika kumbukumbu zako ni movie gani ambayo ilikutambulisha vyema sana kwa watu ambao kinyume ukikaa unasema hii movie ndio ilikuwa ni movie yangu ya kwanza kunitambulisha kwa watu?
Movie ziko nyingi, ila kwa haraka haraka ambayo nakumbuka ni ile ambayo nilishoot ambayo inaitwa Mwajuma Komwe, ni hiyo ambayo nilicheza na Kicheche nyingine ile sijui gonolea sijui. Alafu kuna familia mzee Kicheche, kuna Mr Handsome, kuna Kibenteni. Yaani nikisema nizielezee kwa sababu ni nyingi sana.
Okay.
Yes.
Sawa, lakini nataka nifahamu umezungumzia wasanii kama kina Kicheche, kina Clam. Ni nani ambaye alikuona akasema bwana unajua na akakupa hiyo kazi kubwa kwa mara ya kwanza kabisa?
Baba Asna, kwa sababu ndo mtu ambaye wa kwanza nilifanya naye kazi, au wengine walikuja baada.
Okay.
Yes.
Sawa. Okay, kwa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Moment ya kupotelewa wazazi baba na mama ulikuwa wakati uko shule au kipindi ambacho tayari ulikuwa umekuwa mtu mzima sasa unafikia namna ya kujitafuta?
Baba alifariki nikiwa mdogo, mama amekuja kufariki 2019, hata kabla sijaingia kwenye masuala ya sanaa.
Okay.
Yes.
Na kuna kipindi kabisa ukawa umeanza kukata tamaa baada ya kupoteza wazazi?
Yeah, naweza nikasema hivyo. Yes.
Okay. Labda Mwajuma asingekuwa msanii angekuwa anafanya kazi gani?
Ningekuwa nafanya biashara zingine, kazi zipo nyingi.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu kipaji nilikuwa napenda sana tangu nikiwa shule ya msingi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilifanya kile moyo wangu nataka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Of course mimi kuna kitu nataka nikijue pia kwamba kuna kazi gani ambayo, kuna sini gani ambayo ushawahi kuifanya ikawa imekupa changamoto na wakati hata baada ya kuzima kamera pia ilikupa changamoto pia?
Ni ile Kicheche alivyoniambia sijui na gono, sijui na mwagono. Ndio ilinipa changamoto. Kwa hiyo mtu anaweza kukudiema kwambia gono lishapona sijui na nini na nini. Si unajua mashabiki kila mtu anaongea anachojisikia.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa changamoto sana.
Yeah, hiyo ndio changamoto.
Na ulimwambia kabisa Kicheche kwamba umeniponza.
Eh.
Wala no sana. Hivi ukiwa upo chini kisaikolojia ni vitu gani ambavyo unafanya ili kusudi kujiweka sawa kurudi katika hali ya kawaida?
Huwa sipendi kuruhusu stress zinitawale. Ila mimi ndo natakiwa nitawale stress.
Okay. Sawa, na ni tukio gani katika maisha lilikufanya ulie kwa maumivu na ilikuwa ni kwa sababu gani ukiachana na vifo cha wazazi?
Hakuna kitu ambacho kinanilizaga kila siku baada ya kukumbuka tu wazazi wangu. Kuna changamoto naweza nikapitia ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Kwa I wish natamani hata mama angekuwepo angeresolve, baba angekuwepo angeresolve hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kinanitoa machozi zaidi ya familia yangu, baba na mama.
Okay. Sawa, labda ni sini gani ambayo umewahi kuishuti na upendi tena kuona ukirudia ukiishuti?
Uzuri msanii huwa hachagui cha kufanya. Kwa hiyo mimi napewaga na napendaga kufanya kile ambacho nitapewa, hata nikiambiwa cheza kama malaya nitacheza, cheza kama chizi nitacheza. Kwa hiyo mimi sichagui sini.
Okay.
Maana sini hizo ndo zinakuwa zinaenda tofauti ambazo na hizo unazokuwa unashuti za kawaida.
Okay, sawa. Kuna sini yote ambayo ushawahi kucheza ikuachia alama moyoni mwako?
Ya maumivu, ya furaha.
Ya furaha au maumivu?
Zipo nyingi.
Okay. Lakini pia labda kuna sini yote ambayo ushawahi kuicheza lakini baada ya kutoka hapo ukaenda kuifikiria hata baada ya kumaliza kushuti pia.
Ni hiyo tu ya gonorrhea ndio ilinipaga stress. Sababu watu wanajuaga ni kweli, unamjua kichwa cha matani yake. Mtu anaweza akajua ni huku. Mtu anakudia kabisa na kwambia gono limepona. Mdada mzuri na mwagono na na nini, sio hivyo.
Okay, sawa. Okay, ni ukosoaji upi ambao ushawahi kupitia katika sanaa yako na uliujibu kimya kimya bila sauti yoyote?
Mashabiki wanaongea vitu vingi, alafu mimi uzuri huwa siwajibu.
Okay.
Yes, siwezi kumjibu mtu kama kanitukana afu nikamrudishia tu, hapana. Maana bila wao nisingefika hapa. Kwa hiyo wanatuma komenti zao za kunikejeli, mimi huwa nashukuru tu mwenye kimoyo moyo. Yeah.
Jibu kabisa. Ila wao wanajibu vibaya sana. Comment ipi ambayo ile inakukera zaidi ambayo ukiona mtu anatamani hata kumblock hata kama huwezi kumjibu?
Ni nyingi sana. Siwezi kuzisema hapa. Yeah.
Wala no sana. Okay, katika nyakati ngumu ambazo ushawahi kupitia ni sadaka gani kubwa ambayo uliwahi kuitoa katika kipindi kigumu ambacho ushawahi kupitia katika maisha yako?
Sadaka. Huwa mara nyingi namtoleaga mamangu, familia tuseme baba na mama nawatoleaga sadaka. Naenda masjidi natoa sadaka, naenda kwa wale wanafunzi wa chuo na waulizia vitu ambavyo havipo baadhi tupate kuwatolea. Kununulia Yesu.
Labda kuna siku ulifikiria kwamba kwa sababu bwana nitaacha sanaa na ilikuwa ni kwa nini?
Sijawahi kufikiria kuacha sanaa. Yes, sijawahi kufikiria, sitakuja kufikiria kuacha sanaa.
Okay. Kingine ambacho nataka nikifahamu pia, kumekuwa na ushawahi kugawa aina rushwa kitu chochote kusudi upate nafasi katika kuigiza?
Hizo situation zipo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kupitia changamoto yoyote kwenye sanaa. Na pia kuna yale makundi ambayo sijui mtu anatoka hapa anaenda hapa. Sijawahi kupitia kwenye makundi. Ndio maana hata kipindi mimi kukutana, chanzo cha Baba Asma kukutana naye, aliposti tu tangazo kwamba anahitaji wasanii wa kushuti nao wa kike wao wanakaa da. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile tangazo nikajibu tu nikasema ngoja nijibu. Nilivyojibu tu mimi nipo free. Basi nilivyojibu vile akanitumia namba, tukaenda tukaonana, ndo mwanzo wa mimi naye kufanya kazi kwa sababu nilimkuta yuko yeye na mtoto wake tu. Yaani huo ndo mwanzo wa kufahamiana na Baba Asma. Yes.
Kingine ambacho nataka nikifahamu ni kwamba ushawahi kupoteza nafasi kwa sababu ya mtu yoyote ambaye alijipendekeza katika nafasi ambayo ilibidi ushiti wewe afu ikatokea kuna mtu akawa amejipendekeza?
Sijawahi.
Kabisa.
Yes.
Kati ya muonekano na kipaji, kwa mujibu wako wewe unavyofikiria wewe, ni kipi ambacho unahisi hivi wasanii wengi wanapewa sana kipaumbele kati ya muonekano au kipaji kwa watoto wa kike?
Sasa hivi wengi wanaangalia muonekano. Wengi wanaangalia muonekano. Kipaji yani asiye wanajua watamfundisha, ana atajua, yes. Kwa wengi wanaangalia muonekano. Hivyo.
Okay, sawa. Hivi kuna wasanii ambao sasa hivi wanapewa attention kubwa, lakini mwenyewe ukiangalia uwezo wao unaona kabisa sasa mbona wanachosifiwa mimi sikioni. Ni wapo kweli?
Wapo wengi sana. Unamkuta wewe unajua kuigiza alafu yeye kapewa sini kwa sababu yeye ni maarufu, ni star. Alafu unakuta ile sini ambayo amecheza ni tofauti na yeye na hawezi kuicheza kama vile ambavyo ungeenda kuperform. Kwa hiyo ni wapo tu kama hao.
Okay.
Yes.
Labda ni kitu gani ambacho ungehitaji watu wengi wakifahamu kuhusiana na watoto wa kike katika tasnia ya uigizaji ambacho Kwa jamii wanaona ni mtazamo tofauti sana kwa watu wa kike ambao wapo kwenye uigizaji, ambacho unaweza kukizungumzia.
Cha kwanza nikirudi kwenye familia, wazazi, huwa wazazi wanaaminigi sanaa ni umalaya. Alafu kingine huwa yaani sijui niliekeje. Nashinda nijibuje.
Lakini kubwa wanachukuliwa kama ni watu ambao wanauza sana miili yao.
Yes, hata kama mwanamume akimwona, unajua mwanamume anapokuja kukutongoza anakupa hela kulingana na yeye mwenyewe unavyojiweka. Basi ukijiweka vile kiumalaya, basi naye ataenda hivyo hivyo, na ukijiweka kiustaarabu au kiheshima, basi naye ataenda nayo hivyo hivyo. Hivyo. Yes.
Sawa. Hivi kuna movie yote ambayo ushawahi kuishoot ya binafsi mwenyewe uipendi kuitazama tena?
Movie ambayo nishawahi kushoot afu siipendi? Hapana.
Kabisa.
Sina movie ambayo siipendi, zote nazipenda kwa sababu ni nzuri pia.
Okay. Nakuvutia mwenyewe kabla ya kufanya.
Yeah.
Lakini kingine ambacho nataka nikifahamu kwamba of course unafanya project kubwa sana. Na ni msanii gani ambaye ulitamani kufanya naye kazi kwenye project kubwa kabisa siku moja?
Wapo wengi, ila nikiwahitaji basi mtawaona.
Okay. Sawa, hivi ushawahi sanaa ishawahi kuathiri mahusiano yako ya kimapenzi?
Ishawahi kutokea, lakini nilijua jinsi gani ya kuyasolve kwa sababu mimi mwanamume anapokuja kwenye maisha yangu amenijua kupitia sanaa. So unapokuja kwenye maisha yangu unaniambia eti niache sanaa unioe, bila sanaa ungenijua? Usingenijua. Kwa hiyo mimi nafanya kile moyo wangu unataka, haijalishi nakupenda au sikupenda. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo alivyo isha kutokea, kwa hiyo alivyoona nimesimama kwenye msimamo wangu basi akaondoka. Nikasema pia alhamdulillah.
Upunguzia uzito.
Yeah.
Umewahi kumpenda mtu ambaye hakuwahi kuelewa ndoto zako?
Kumpenda mtu ambaye hapendi kipaji changu?
Ambaye hakuelewa ndoto zako.
Hapana.
Kabisa. Sawa sana. Lakini huwaga inatokea kwa baadhi ya watu.
Yeah. Inatokea sana.
Okay. Sawa, lakini kwa mwanamke ambaye unafanya filamu, ni vita gani ambayo unaipigania kila siku katika kazi yako lakini wengi huwa hawaioni?
Vita ambayo naipigania kila siku, Mwenyezi Mungu anijalie nifike pale ambapo nahitaji. Nije kuwashangaza wale ambao walisema nitashindwa, kipaji changu kitakufa. Kuna wengine hawakutegemea kama nitakuja kutoka sehemu fulani, nikaenda nikajisimamia sehemu fulani. Kwa hiyo naamini Mungu yupo, one day yes, nitakuja kufika pale ambapo ninahitaji kufika. Yeah.
Hivi kuna wakati ambao ulihisi kabisa usaminiwi katika tasnia ambayo ya kazi unayoifanya?
Eh?
Kuna wakati ulifika ukahisi kabisa mbona kama sisaminiwi katika hii kazi ambayo naifanya?
Mimi ninachofanya najua kila mtu ananiamini.
Hujawahi kukutana hiyo moment?
Hapana.
Labda nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako pia. Labda ni kitu gani ambacho Mwajuma Komwe kinamfanya awe bora kwa miaka yote toka ameanza kufanya kazi ya uigizaji?
Kwa sababu ninajua kuigiza. Kipaji ninacho na ninaendelea kuwa nacho.
Okay. Hivi kuna tuzo ambazo zinatolewa sasa hivi za wasanii bora kike wanafanya vizuri pia. Hivi kuna tuzo ishawahi kupewa msanii wa kike ukaona jamani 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 jamani, hii tuzo si ya kwangu kabisa, kwa sababu ukiangalia hata vigezo unaona kabisa kwamba huyu mimi nimemzidi? Ishawahi kutokea?
Wapo no, yani unajua Mwenyezi Mungu akisema ni yes, basi ni yes. Ukiona kitu kimekuja mikononi mwako basi ujue Mwenyezi Mungu alipanga kitakuwa ni cha kwako. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukiona kitu kimemfikia mtu basi ujue Mungu alikipanga kimfikie.
Okay.
Yes.
Sawa, lakini pia nataka nifahamu ni tabia gani binafsi ambayo ilibadilika baada ya kuwa maarufu?
Tabia gani ilibadilika?
Yeah.
Tabia gani? Nimepunguza marafiki ambao hawana faida.
Na kitu ambacho unakizungumzia mara kwa mara.
Yeah.
Kwa nini?
Sasa kuwa na rafiki ambaye anakushauri vitu vya kipumbavu, baada ya kushauri ukipata pesa fanya hichi, sasa wewe anakushauri twende club. Mimi sio mtu wa starehe, pombe situmii, sijawahi kutumia aina yote ya kilevi. Kwa hiyo kupata rafiki ambaye anakushauri upumbavu, msiwezi kuwa na rafiki wa aina hiyo. Ni bora upate rafiki ambaye anakushauri ukipata hela hii tumia hichi, bakisha, tumia hichi, tengeneza hichi. Huyo ndo rafiki ambaye namhitaji.
Okay. Na vigezo gani ambao kuja kuangalia kwamba umezungumzia kwamba rafiki lazima awe ni mtu ambaye labda anakushauri fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kuna marafiki ambao washawahi kukuumiza kwa sababu ya kuwaamini pia?
Sana, hao ndo kama wote. Wapo wengi sana.
Yupi ambaye unaweza, ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo kwa rafiki alikufanyia huwezi kulisahau? Japo matukio yakawa yako mengi sana, labda kimahusiano, kibiashara, na ilikuwaje kwa ufupi zaidi?
Mengi yanakuwa yanatokea kazini, lakini siwezi kumtaja. Ni mtu maarufu tu, ila siwezi kumtaja kwa sababu Siwezi kumtaja tu.
Kabisa.
Yes.
Ilikuwa kwenye mahusiano?
Ya kazi, yani labda kuna kitu tuliongelea kuhusu kazi, kwa hiyo akaenda kule akanigeuka. Kwa hiyo yeah.
Kwa wewe mtoto wa kike unahisi ni kitu gani ambacho natakiwa kibadilike katika tasnia ya uigizaji sana kwa watoto wa kike?
Wasipende kujirahisisha, hata kama umeenda sehemu, kama riziki yako ipo ipo tu. So unaenda sehemu unakuta director anakuambia tulale ndo tu uwe mpenzi wangu ndo upate sijui nafasi kubwa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu wasijirahisishe, kama riziki yako Mwenyezi Mungu amekupangia ipo, basi ipo tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini pia nataka nifahamu pia ushawahi kugombana na msanii mwenzako katika location, ilikuwa kwa nini?
Kugombana location. Hizo emergency zinatokeaga, lakini sio za kusema eti zinaharibu kazi.
Okay.
Yaani kupishana kauli kupo. La hatuwezi tukagombana ikafikia hatuwezi tukafunga vifaa tukarudi nyumbani, haijawahi kutokea.
Okay.
Yes.
Labda kwa wasiofahamu ni kitu gani ambacho unakizingatia before leo unajua kabisa unaenda kufanya kazi sehemu fulani? Ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa akizingatia anapokuhitaji kufanya na wewe kibiashara, lakini pia wewe ni kitu gani ambacho unakizingatia unapojua unaenda kufanya kazi na mtu?
Kitu ambacho nakizingatia, na cha kwanza namuuliza labda story yako unataka nichezeje, niwe nani? Ni hivyo vitu ambavyo unavizingatiaga.
Okay.
Yaani, yes.
Lakini nataka nikupige maswali ya kawaida. Kama ungepewa nafasi ya kurudi nyuma, kuna uamuzi gani ambao usingerudia kuufanya?
Kama ningepewa nafasi ya kurudi nyuma, ni uamuzi gani ambao nisingeufanya? No comment.
No comment.
Yes.
Uigizaji umekufundisha nini kuhusu mapenzi ya kweli?
Eh?
Uigizaji umekufundisha nini kuhusiana na mapenzi ya kweli?
Umenifunza vitu vingi. Umenifunza sana vitu vingi. Kuna watu ambao nilikuwa natamani kuonana nao lakini sasa hivi nawaona, yani nawaona tu live hivi kwa naona ni kawaida tu.
Okay.
Yes.
Sawa, unaonaje wasanii chipukizi wa kike wanaokuja kwa kasi kwa maoni yako?
Nawaona kikubwa tu wapambane, wapambanie kile ambacho wanakipenda. Wafanye kile ambacho moyo unataka yani. Yeah, wasisikilize maneno ya watu, si mwingine anaweza kuambia unapoteza muda. Huo muda ambao unapoteza ndio Mungu amekuwekea fungu lako mbele. Kwa hiyo wajaribu tu kupambana, ipo siku Mwenyezi Mungu atajibu majibu yao.
Okay, sawa. Ni ndoto yako kubwa ambayo hujaitimiza ni ipi kwa sasa sanaa?
Ndoto kubwa ambayo sijatimiza, sijanunua gari.
Na ni mchakato pia.
Yeah, inshallah soon nanunua gari tu.
Unaumia sana washikaji wanapokuvimbia kwenye moto. Kupewa lift.
Yani
Ni kitu gani ambacho pia ukipendi wakati ukiwa umepewa lift kwenye gari na mtu kiwa kinakukwaza sana? Aidha ni mshikaji au mtu baki.
anakwambia siji snap, sijui siji snap, sijui. Viatu vyako visafi. Kwa like hivyo, ila najua ni jokes tu, lakini huwezi jua mtu anavyolifikisha kama analifikisha kwa heri ama kwa shari. Hivyo.
Labda kuna kitu chochote ambacho unahisi watu wanakijua kibaya kuhusu wewe?
Kitu ambacho nakijua kibaya. I don't know, siwezi kusemea mioyo ya watu. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanajua vitu vingi kuhusu. Kama yani sijui, yani hivyo siwezi kusemea mioyo ya watu. Kwa wao ndo wanajua wananimiliki mimi vipi.
Okay. Sawa, ukikutana na msichana ambaye anakuja kwako anasema bwana, mimi nahitaji kuwa mwigizaji, kupewa dakika 5 za kumshauri, cha kwanza ni maneno gani matatu ambayo utamwambia before kabla hajaanza kumtafuta Baba Asma au kuingia rasmi kwenye sanaa?
Cha kwanza zingatie, yani cha kwanza mwili wake ausamini. Cha pili asitumike ovyo, asije akashawishika na kitu chochote, mradi atoe utu ndo apate kazi. Yani hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna msanii yote wa kike ambao unamuona unashindana naye kwenye tasnia ambao unaona huyu ni mpinzani wangu mkubwa, unaweza kumtaja?
Wapo wengi tu. Yes, siwezi kuwataja.
Wale wanakupasua kichwa sana.
Yeah.
Na mwaka jana pia wamefanya vizuri kwa 2025.
Yes.
Ni wanafanya kazi kwenye hizi YouTube pia.
Yeah.
Okay.
Unacheka nini afu wewe mnafiki wewe?
Ah, sio mbaya kuwafahamu pia.
Ah, siwezi kuwataja. Ah, ila kuna watu ambao wananumiza vichwa.
Ni
Yes.
rahisi kumtaja role model wako kuliko kumtaja msanii ambaye unapinzana naye.
Bahati nzuri role model ni mimi mwenyewe. Sinaga role model.
Kabisa. Kwa nini imekuwa tofauti kwa upande wako? Labda unajihisi hamna mtu ambaye labda anakufikia uwezo wako, labda ni issue ya muda tu ulivyosema.
Wapo ambao wanaofikia, wapo ambao wameshapitiliza engo yangu mimi, kwa hiyo yes.
Okay, sawa. Ushawahi kulia kwa siri kwa sababu ya maoni ya mtandaoni?
Namliliaga Mungu tu kila siku. Sijai kulia kwa lileti, sijawahi.
Kabisa.
Kiona nimetoa chozi langu, nimemlilia baba yangu, mama yangu na Mungu wangu basi.